Ni Mungu ali introduce the couples. Yeye ndiye alikuwa baba ya wote, baba ya kijana, baba ya msichana, yeye ndiye alikuwa officiator. So marriage, the word marriage, it comes from the Bible. Inatokana na Bible, sio sheria ama lugha ya Kiingereza. It comes from the word of God. Siku ya leo nataka kuongea neno kidogo juu ya ndoa, na najua Bwana atatubariki. Katika kitabu cha Waefeso, natoka Kimilili Redeemers Faith Ministry, niko pale. Bwana ametusaidia. This is our 9th year in the land of Luhya land, na tumeona mkono wa Bwana. So kama unatoka Western, usibabanye, nitafute na itakuwa ya baraka sana. Si useme amen. Hallelujah. Waefeso, Ephesians chapter 5 verse 25. Sijui kama mtu ako pale atatusomea mpaka 29. Wow. My wife uko pale? Okay, just read. Hauna Bible?
Ephesians chapter 5, verse 25. The Bible says, "Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself as glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish.
Yes.
So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself."
He that loveth his life loveth himself. His wife. Oh, his wife.
Himself.
Himself.
Yes. 29. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth and cherisheth it, even as the Lord the church. 30. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones.
Amen. Amen. Nataka kuongea neno ambayo kichwa inasema for this reason. Kwa sababu hii. For this reason a man shall leave his father and mother. For this reason, sababu hii. Na Apostle Paul akiongea juu ya sababu ama akiongea katika kitabu ya Waefeso, alikuwa haongei sana juu ya marriage, lakini alichukua marriage kama picha ya kuunganisha kanisa na vile mme anatakana asubmit na vile kanisa inatakana isubmit kwa Kristo. So kuna sababu ambaye zinafanya mtu anaoa. Kuna sababu nyingi sana for this reason. Sababu ni nyingi ambayo inafanya mtu anasema kwamba sasa imefika wakati wa kuoa. Biblically, sababu ya kuoa ama sababu ya mwanaume, number one, husband are to love their wives. Their duties. Wakati mwanaume ameoa ama mwanaume anataka kuingia kwa ndoa, sababu ya kwanza, kama haujakomaa kwa maeneo ya upendo, ndoa itakushinda. Ndoa ni majukumu mzito, na ndoa ni rahisi iwapo kama umejiandaa. Biologically unaweza kuwa sawa, miaka yako inaweza kuwa sawa, pesa yako inaweza kuwa sawa, lakini kama haujui kupenda, kama haujui kujipenda wewe mwenyewe, hauna nguvu, hauna capacity ya kumpenda mtu ambaye sio wa kwenyu. Bwana asifiwe. Yule ambaye mtu ambaye Stephen anaenda kuoa, my God, si yule Esther unamuona hapa hivi kwa net. Kuna Esther original. Bwana asifiwe sana. So lazima ujifundishe ama ukuwe na hiyo uwezo wa kupenda. Ephesians chapter 5 verse 24, verse 25, wacha nisome pale, inasema husband love your wives. Inasema husbands love your wives just as Christ loved his church and he gave himself for the church.
Kwa hivyo sababu ya kwanza, the first reason, lazima ukuwe na uwezo wa kupenda. Na kuna upendo tu ya mdomo inaitwa pandiza ama sweet nothing. Hizo I love you, I love you. Upendo inatoka kwa hiyo maneno, ikienda kwa matendo, ikienda hata wakati hafai kupendeka. Wakati hata ile situation unauliza, na huyu bado nampenda ama tunapelekana? That's time. Hiyo ndio wakati ambapo kweli na upendo mwanaume anasema, unajua mimi napenda mke wangu. Ni mke ambaye anapeana mesha. Yeye ndiye anapeana, anasema kweli ninapendwa. Haleluya. Haleluya. Hata sisi bado tunajaribu kupendana tu. Jaribu kupendana tu. Saa ingine inakuwa mzigo, lakini lazima uendelee. Kwa sababu Yesu bado anaendelea na maisha yetu. Sema amen. Now, duties ya Bwana ni kupenda mke wake. Kumpenda kwa maneno, kumpenda kwa vitendo, kumpenda zaidi ya maisha yake. Ukifanya hivyo Steven, na wale ambao mmeoana, lazima mkuwe na capacity ya kupenda. Amen. Marriage huwa haiondoi ile kitu ambayo ni kibaya kiko ndani yako. Hapana, haiwezi ondoa. Hawezi oa kwa sababu wewe ni msherati. Sasa ukioa utakosa kuwa msherati. In fact, ina magnify. Sasa ndio unasikia you need more women in your life. So marriage haiongezi, huwa inatumia kile ambacho kiko ndani yako kufanya kazi, na utakuwa na ndoa nzuri. Sema amen. Husband are to leave their mother and their father for this reason. Lazima mme, Biblia haiongei juu ya mwanamke, inajua ni automatic. Hakuna mke day scholar. Kuna pande hii day scholar anaendaga, anakuja, anaosha nguo, anapika, anapasa, alafu anarudi kwao. Hakuna mke day scholar. Lakini inawezekana kukuwa na bwana day scholar. Inawezekana. Na ndoa mingi ni kwa sababu watu wamekataa kutoka. Inasema for this reason man shall leave. So sababu moja ndio mwanaume aitwe mwanaume, lazima atoke. Na hii neno inakuwa ngumu kwa wanaume. Sasa unajua nimepewa shamba hapa. Biblia inasema iongei juu ya hiyo, inasema lazima utoke. So mimi nilitoka for this reason. For this reason lazima utoke, uachane na baba yako, uachane na mama yako, ndio sasa muanze safari yenyu, ndio ukue baba. Bure ukiwa wewe ni bwana day scholar, you cannot be a husband. Haiwezi kuwa, sijawahi ona, haiwezi. No wonder ndoa mingi zina shida kwa sababu bado bwana ni day scholar. Ambia mwenzako, wewe ni day scholar ama wewe ni boarder? Ulize, ambie wanaongea juu ya bwana ambaye ni day scholar. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. So unaona David ni boarder for this reason. Another reason, ama duty for husband. Husband are not to be bitter towards their wife. Colossians chapter 3 verse 19. Inasema kwamba mwanaume ambaye amekomaa ama mwanaume ambaye anaoa hatakani akuwe na uchungu na mke wake. Watu wengi wanakuaga kwa ndoa vizuri, lakini tu pesa oh, iko hapa. Where is it? Ni your husband. Husbands, love your wives and be not bitter against them. Utakani ukuwe, unatakana unakasirika, unatoa sura ingine hivi, lakini hautakani ukuwe na machungu. Bitterness inajaa kwa roho yako. Unajua amevunja ile TV nilipewa kwa harusi. Wachana na hiyo vitu. Utakani ukuwe bitter na mke wako. Hawezi kuwa hiyo roho iko na upendo na pia iko na bitterness. Haiwezekani hiyo kisima inatoa maji safi na maji chafu. So lazima mwanamke akomae kiakili, akomae kiasi ya kwamba anaweza control hasira yake isikue bitterness. Bwana asifiwe sana.
Na mimi najua kwamba wanaume wengi by nature, katika asili ya mwanaume venye ako, huwa wanakuwa na hasira, lakini Biblia haijaturuhusu tukuwe na bitterness. Kugombana ni kawaida, ni part ya marriage, lakini lazima ujue mahali ya kurudiana kwa ndoa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sema amen. Jambo nyingine ambayo nataka kuongea juu ya wanawake, mistake that many married wives do to their husband. Makosa mingi ambaye wanawake wengi hufanya kwa ndoa. Jambo la kwanza ambaye makosa wanawake ambao wameolewa huwa wanafanya, number one thing, they think that they are the project. Au ni project. Kwa hivyo kila kitu ni yake. Yeye bwana anaenda kazi ni yeye. Yeye ndiyo mradi. Hapana, ulikuwa mradi wakati walikuwa nakutafuta. Ulikuwa main project. Lakini wakati umeingia kwa nyumba, mwanaume ni mjamaa wa project. Baada ya hapo ako na project ya kutaka watoto. So wewe sio main project. Baada ya watoto anataka shamba. Baada ya shamba anataka tuseme gari, kazi. Hata akiwa na hizo zote utasikia tena bado ako na mradi ingine. So wewe sio main project. Wanawake wengi huwa wanafikiria hao ndio main project. Bwana anaenda kazi, anafanya vitu vyote kwa sababu yake. Hapana, wewe ni ulikuwa mradi, sasa wewe ni co-worker. Bwana asifiwe. Hey, si useme amen hapo. Ama hiyo sio point. Another mistake ambayo wanawake wengi huwa wanafanya kwa ndoa, they support their husband in the wrong decision. Unajua mimi tu ni mama, mimi kazi yangu ni kumsupport. Hapana. Kama bwana ni mwizi, usimsupport kuwa mwizi. Na tuliona kwa Bible iko Ananias na Safira. Ananias na Safira mke wake, mke anamsupport kwa idea mbaya. Si mke ndiye aliintroduce hiyo mambo, ni bwana yake alimwambia, unajua nilisema nitatoa shamba na tumeuza shamba. Sasa tutumie tu akili. Hii yote tutapeleka kwa Apostle Peter. Mama akamwambia, na dadi umefikiria? Dadi hapo umereason sana, hapo umefikiria sana. Aha, akamwambia unatakaje? Sasa situbakishe ingine, we baki nayo, alafu sasa mimi niende niambie apostle mambo ni sawa. Hapana, don't support your husband in the wrong decision. Usimsaidie, msupport in other things. Lakini decision ikiwa mbaya, mwambie. Ndio akienda huko akigonga ukuta atasema, na unajua mke wangu aliniambia. Nao utakuwa unaunda ndoa ya kukaa. Sema amen. Bwana asifiwe. So mke, haukuolewa kwa sababu ulihurumiwa. Hata kama alikuhurumia, wakati unapoingia kwa ndoa hakuna kuhurumiana. Nyinyi ni wanandoa. It takes two for marriage to work. Inagharimu watu wawili. So lazima ukue pale kusupport mume wako kusonga mbele. Unamsupport, unamsupport. Ukifanya vile utakuwa mke wa maana ama utakuwa na ndoa ya maana. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Makosa nyingine ambayo wanawake wenye wameolewa huwa wanafanya, kwa sababu ninaongea na huyu mwenye anaenda kuolewa na yule ambaye ameolewa, kwa sababu leo lazima tuongee juu ya marriage. Hawezi ongea juu ya fasting sikia leo. Bwana asifiwe. Ati sababu tatu za kufunga. Yesu alikataza akasema, mradi bwana harusi yako. Story ya fasting huwezi ongea. Bwana asifiwe sana. So leo hatuwezi ongea juu ya fasting. Leo tunaongea juu ya marriage. Sema amen. Hallelujah. Jambo nyingine ambayo inafanya makosa ambayo wake huwa wanafanya, they familiarize with their husband. Anakosa kukua mume, sasa anakuwa kimutu, kijamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sasa umemjua, utajua huyu Steve sana. Utamjua mpaka ile alama aligongwa na Devi hapa, utajua tu, utajua tu, utajua tu. Utaijua. Lakini sasa kwa sababu mmezoeana, mmekuwa pamoja, ni rahisi sana uzoee mume wako. Na ukizoea mume wako utaweza mjibu vyovyote. Bado jia mke wa David alizoea bwana yake, na akaona bwana yake ni mtu ya praise kama Steve. Na siku hiyo bwana yake hakuwa amevaa mshipi, akadance kwa uwepo wa Mungu, uwepo Roho wa Bwana akatembea, akasema gai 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 gai, umeanza tabia ile ya kwenyu mashambani. Sisi tumezaliwa State House, sisi ni watu ya deep state, sisi iko vitu hatujawahi ona tabia kama hiyo. Kumbe that time alikuwa na nafasi ya kukuja na leso afunike bwana yake, lakini kwa sababu ya kuzoeana na bwana yake akamtukana, akamreduce mpaka bwana akakuwa nothing, akapokea laana. Usizoee mume wako, respect your husband. Love itakuja automatic. Chochote una desire itaingia kwa maisha yako. Biblia inasema husband love your wife, alafu inaongea juu ya wife, respect, submit to your husband. Kwa hivyo mwanamke anakuanga more beautiful when she submit, anakuwa more lovely wakati ako chini ya mamlaka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Esther, niko hapa kuambia kwa marriage kuna sheria moja ambayo ni very important. Hii hata kama hiyo ingine hukushika, shika hii ambayo apostle anasema always keep left in marriage. Kenya, sheria ya Kenya, ukienda kwa barabara ya Kenya, don't keep right. Utagongana. Don't be Mrs. Right. Keep left. Uki keep left kwa marriage, uta survive. Hakuna wakati mtagongana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati ya kunegotiate. Hallelujah. So this mistake wamama wengi huwa wanafanya. Na Vashti mke wa mfalme Ahasuera, Esther hangeingia kwa, angekuwa queen kama Vashti angezoeana na bwana yake. She lost. Mke wa pili akapatikana. Huwa tunaongea juu ya Esther sana, venye Esther kwa Bible ni wa maana Esther, but Esther alikuja kwa sababu ya mtu ambaye alimisbehave. Alionyesha madharau bwana yake mbele ya watu. Hey, wanaume wakamwambia Guy, hey, mfalme. Unajua wanaume naye wanakuwa na fitina ile hot. Guy, sasa kama wamekuonyesha hivi na sasa si hata sisi tutaonyeshwa madharau. Akaambia mfalme, akauliza sasa unasemaje? Tafuta mwingine saa hiyo. Vashti alikuwa anaendelea na sherehe, aliachiwa hapo. Na unajua Vashti alikuwa na hizi sherehe, si ati alikosea, alimzoea. Akasema yeye ni king, mimi ni queen. Kwisha. Mambo yake ikaishia pale. So kama mke unatakana kwamba don't familiarize with your husband. Love your husband, respect your husband, lakini endelea akue bwana, asikue brother, asikue kijamaa. Bwana asifiwe. Na sisi wenye tunakuaga tuko wahubiri, wake wetu wako na shida mingi sana, kwa sababu lazima kuheshimu kama apostle, tena akuheshimu kama jamaa yake, kama bwana yake. Alafu sasa ndio mambo iendelee, kwa sababu ajui wakati gani uko kama prophet unaweza geuka hivi ilete shida. Bwana asifiwe sana. So hizi ndio sababu ambaye zinaharibu ndoa nyingi. Another mistake ambayo married wife huwa wanafanya ya mwisho. Hallelujah. Kuna kitu unapata mtu ya maana. Take care of yourself. Unaona venye umeshani hivi?
Hii ni daddy amekushainisha. Baada ya hapa endelea. Take care of yourself. Take care of yourself. Usijiachilie ati sasa nimeingia kwa ndoa, unajiachilia. Bible ilinishangaza sana. Samuel anaenda kwa jamii, kwa boma ya David, ya Jesse, anaenda kuanoint. Na Biblia inasema Samuel akaita kijana ya kwanza Shama kumanoint, pembe ikakataa. Bwana akamwambia, Samuel, Mr. Man, sikiza. Mimi siangaliangi nje, mimi naangalianga ndani. Wacha nikwambie Esther, wanaume huwa wanaangalia nje. Sijui kama umeshika. Wanaume tumeumbwa kuona nje. Sisi huwa tunaangalia na hutatuzuia, hiyo tumeumbwa hivyo. Angalia huyo, huyo nani huyo amepita, alafu kai. Sasa you have to take care of yourself. Kwanza hii generation ni mbaya sana hii. Hii yenye mko mna ilikuwa semi analog kidogo hivi. But this generation, bwana anaweza enda, kama unafikiria ameendanga kazi, ameenda akiendanga Saudi Arabia. Hata hujui passport alipata saa ngapi, hujui visa alipata saa ngapi, haujui. Yaani hiyo yetu ilikuwa mpaka uende kwa PO box, barua ifike ndio irudi. Hiyo ilikuwa afadhali. Ya saa hii, my God, instant. Hauwezi jua. So lazima u take care of yourself. Wanawake wengi wenye wako kwa ndoa huwa wanajiachilia. Take care of yourself. Take care of yourself. Jichunge, kwa sababu wanaume tunaangaliaga nje. Sisi ni Mungu tu anaangaliaga ndani. Sisi huwa tunaangalia nje kabisa. Kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Mke wangu huwa ananiuliza, hii ikoje hii nguo? Akiona nimenyamaza, nimeangalia TV, anajua hiyo it makes sense. Alafu anaenda tena anabadilisha. Akikaa tena, sasa umeanza kujaribu. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mtu mgumu kama mimi kukaa na yeye. Mimi, kai, mimi ni mgumu sana. But neema imemfanya akae na mimi. Bwana asifiwe sana. So men huwa wanaangalia nje. Tulienda harusi nyingine, Golden Jubilee. Tulienda ya wazee wamefikisha 50 years kwa marriage. Na unajua huyo shosho alichapa huyo guka kofi kwa sababu guka alikuwa anaangalia mama mwingine. Tulienda Murang'a. Si ati najaribu, tulienda Murang'a. Tumetoka Kimilili tunaenda Murang'a. Tumesherekea guka amefikisha 50 years in marriage. Kai, guka aliwekwa kofi, ameangalia opposite. Kwa 50 guka bado anaangalia, anaangalia. Unajua wakati unaona Father Abraham wakati alipokuwa alipata ama Sara alipata mimba, Sara hakupata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni Mary tu alipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ako 90. Anaenda kugonga 100, but he was very active. Those are men. At 100. Hapo mmeniangalia vibaya, but hivyo ndio venye iko hivyo. Ama Isaac alikuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Hapana. Alikuja tu kama vile wewe ulikuja kwa hii dunia. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Nataka tuwaambie tu Bwana asante kwa sababu ya ndoa ambayo tuko nayo siku ya leo. Najua kwamba Bwana atatubariki, Bwana anaenda kutusaidia katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe ambaye.